Yes, kama kawa kama dawa, Mapinduzi tayari wameshapata bao 2-0 dhidi ya Fizi kutoka Georgia, na mchezo ni mkali ambao unachezwa hapa hapa Nashville, Tennessee. Ni pambano kali kweli kweli, lakini vijana wa Georgia nao wako vizuri, wanapambana kusema kwamba waiwakilishe state yao kwamba nayo inajua soka, na hawa ni vijana kutoka Afrika. Unajua tuna vijana wengi ambao wana vipaji. Sasa hivi tuna Fonda pale, yuko Wasafi Media anatuwakilisha katika burudani ya music pamoja ya moja kwa moja. Foul, kosa kweli kweli ambayo limetokea hapa, amepandisha guu juu, sijui alitaka kufanya nini. Labda hapa Mapinduzi wanaweza wakapata bao la tatu kwenye faulu ambayo imetokea sio mbali sana, na wana wachezaji wazuri ambao wanatumia fursa hii. Subiri tutazame kipi ambacho kitatokea ndani ya uwanja huu hapa Nashville, Tennessee, Marekani. Vijana wako vizuri kabisa wakiwakilisha Nashville, Tennessee. Subiri tuangalie kipi kitatokea. Firimbi imepigwa, tuangalie. Goal! Mashabiki wanashangilia kweli kweli. Hey! Bao tatu, ubao umesoma Mapinduzi 3, Fizi kutoka Georgia 0. Yaani mchezo imepigwa faulu ambayo ile imerejeshwa ya yule mchezaji ambaye ni maarufu kwa sasa hivi wa Yanga yule ambaye anaitwa Zwa Zwa Zwa. Sasa hivi Manara anasema ni Zidane. Tuendelee na mchezo. Sasa hivi ubao unasoma 3 kwa Mapinduzi na Georgia, yani Fizi 0. Foul. Refa amesema ni mpira wa kutengwa kuelekezwa upande wa Mapinduzi. Ilikuwa ni foul, lakini hakujawa kosa kubwa sana kivile. Tuangalie hapo. Yes, niseme ni amekosa tu ile stamina ya mwili, akadondoka baada ya kutaka kupiga chenga, lakini mambo ni mazuri na pambani kali, vijana wako vizuri. Mpira bado unambamba juu. Tuangalie kipi kinatokea wapi? Mapinduzi wana mpira. Mapinduzi naona Mayele anaomba mpira huku. Mayele au umetoka nje. Subiri maamuzi ya refa yanasemaje. Ubao bado unaendelea kutangaza moja kwa moja kwamba ni 3. Okay. Lile ni kosa kabisa. Amemchezea mchezaji wa Mapinduzi vibaya, na mpira ni wa kuelekezwa upande wa Fizi ambaye ni timu kutoka state ya Georgia. Vijana wa Tennessee wako vizuri, Mapinduzi na ni timu mpya tu ambayo imechomoka ghafla hapa Nashville, na wana vipaji vingi tu, na bado kuna mshambuliaji hatari ambaye anacheza namba 11 Isaya bado hajaingia. Mpira bado tuangalie. Go! Tuangalie, tunasubiri mrejesheo, tuangalie lipi linatokea. Sijaona vizuri hapa. Imeenda imepigwa ndefu ile. Subiri tuangalie imezama golini au vipi? Imesemekana alikuwa ameshaotea mchezaji wa, lakini Almasra kidogo kitu kiingia wavuni, lakini pambano ni kali na mchezo unaendelea. Ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kuitazama TV Tajiri wa Moyo, usikose kusubscribe, kulike na comment, kutuambia vipi kazi nzuri au kazi mbaya. Unajua Swahili inachanganywa na English kidogo mambo bado. Mapinduzi umetoka nje, ni mpira wa kurushwa kuelekezwa upande wa Fizi kutoka Georgia. Namba 16 amerusha mrefu, tuangalie, imepigwa kichwa pale na beki. Tuangalie yapi yanaendelea. Bado Mapinduzi. Umezuiliwa, umepigwa mrefu. Mapinduzi wanamiliki.
Mapinduzi wanatulia kabisa na ulinzi wao kwa makini. Katikati Mapinduzi. Refa anasemaje? Ni faulu au vipi? Amna firimbi, anasema simama bwana. Mpira unaendeleza. Huko unachezwa kati kwa kati, magolikipa kazi yao sio ngumu sana, lakini Mapinduzi wazuri sana kwa sababu wao wanashambulia kwa kwenda mbele. Wanawapa wacheze mpira Georgia, ila wakifika golini kwa Georgia ni moja kwa moja kambani. Okay. Bado anashambulia pale yao. Imezuiliwa. Pasi inagongwa hapa. Soka linatambazwa hapa taratibu. Vijana wanajua soka. Na nikwambie tu vijana wote ambao wanakutana hapa ni Wakongo. Wakongo. Yaani inamaanisha Wakongomani kutoka DRC. Kongo ni mbili, unavyojua ndugu mtazamaji ambao unatazama, kuna Kongo Brazzaville na Kongo Kinshasa. Yaani hao wanatoka kwa Kongo Kinshasa, yule anapiga na Kofi, wimbo wa Diamond, Papa Mobimba. Hawa wanaongea Lingala hawa. Bana Kongo, toza lokola moko. Aha. Mchezo unaendelea. Sikia kelele hizo, inaimbwa leo huko, inaimbwa leo huko, ni hatari. Yaani ukisikia leo jua Kongo wanachechamaa, na hao ni mashabiki wa Tennessee ambao wamepata ushindi, wameshacholea ushindi wa bao 3 sasa hivi. Naona mavuno yanaendelea. Faulu nyingine hiyo. Subiri kipi kitatokea. Refa anasemaje? Hapana. Nataka kunibia bwana, niko makini na watazama vizuri. Refa mwenyewe amesomea soka. Ni Black American ambaye amekodiwa kabisa. Amelipwa hela nyingi huyu kuja kucheza mchezo. Pambano linaendelea. Bado mpira unachezwa kwa kati. Okay, bado Mapinduzi nani ndo anacheza mpira sasa hivi Georgia. Wageni. Inapigwa pasi pale katikati. Tuangalie kipi kinatokea, imepigwa tena. Bado. Tena. Nenda mbele. Mapinduzi wanamiliki tena. Inaonekana Mapinduzi wako makini na wanaendelea kumiliki. Mayele. Mayele ameambiwa umeotea. Kijana huyu kweli Mayele kweli kweli. Na yeye anatetema vile vile. Ubao unasoma kadri unavyouona hapo kwenye runinga wako mahali ulipo. Unasoma bao 3 na wanaofunga ambao ni Mapinduzi ni hao ambao wamevalia jezi nyeupe, kwa Kiingereza wanasema white. White sio white wazungu. White ni wa black, lakini bado ni white ya jezi. Tuko vizuri ndani ya uwanja. Yes sir. Mpira unaendelea. Ni mpira wa kuelekezwa upande wa Mapinduzi. Vijana wanapambana, labda anaweza kupata bao la kuvutia machozi, lakini mzigo umeshakuwa mkubwa. Na isitoshe mashabiki wanavyojaa uwanjani hapa Nashville na Mapinduzi. Tuangalie kipi kitatokea. Imepigwa kona hiyo, tuangalie hatari. Oh. Kipi kimetokea? Umetoka nje, labda wewe huku kwa mbali utaona tu umeingia wavuni. No, umeenda juu, umeogodwa nyuma ya wavu. Acha niwape uondo wa mashabiki kisi wanavyo. Unasikia hiyo wimbo eti leo kama Yanga African. Mpira unaendelea bado. Unacheza katikati, gonga gonga hiyo. Wanamiliki Fizi. Fizi ana mpira, anapiga mwenzake pale. Tuangalie, anapigwa mrefu kuangalia kule. Fizi wana mpira. Fizi wana yeah. Mpira umetolewa nje. Sijui tuangalie ni mpira wa kutengwa unaelekezwa upande gani? Naona kama unaelekezwa upande wa Mapinduzi. FC wameshapiga mpira. Yes. Wanamilikiwa vizuri sana na vijana wa Mapinduzi, wako vizuri pale. Imesemekana Kaingiza guu vile. Tajiri wa moyo unasemaje?
Yes, ukiangalia katika mchezo wa leo, mchezo ni mzuri kabisa, unavutia mashabiki. Kama unavyosikia sauti za mashabiki, wanayo furaha kabisa katika mchezo wa leo. Ukiangalia timu ya Mapinduzi wanavyocombine pale katikati, vijana wanaonana vizuri kabisa na inapelekea hawa vijana wa Georgia kutokuwa vizuri kabisa na kuonekana wabovu katika kipindi cha kwanza. Tusubiri tuone kitu gani ambacho kitakachoendelea hapo, lakini kwa dakika hizi ambazo nimeziona kwa kipindi cha kwanza, hawa Mapinduzi wapo vizuri kabisa.
Ya ubao unasoma 3 kwa Mapinduzi na 0 kwa Fizi. Bado ni mpira wa kutengwa unaelekezwa upande wa Mapinduzi. Umepigwa mrefu. Tuangalie kipi kinatokea. Imepigwa kichwa na madefender pale. Imepigwa hiyo. Bado wanamiliki mpira pale Mapinduzi. Mapinduzi wana mpira. Anatulia pale, anaangalia mwenzake nani kule, namba 10 anapita na mpira. Tuangalie, amezuia namba 2. Anaangalia mwenzake. Anapiga pasi katikati pale. Mapinduzi tena na mpira, Mapinduzi ndio anamiliki. Tuangalie barabara hatari kule kwa Mapinduzi, wana mpira. Mapinduzi, tuangalie, umetoka nje. Ya. Mpira umetoka nje, ubao bado unasoma vile vile. Kwenye runinga yako ilikuwa ni shambulizi nzuri sana. Unasemaje mwenzangu ambao uko naye hapa?
Yes, ukiangalia vijana hawa Mapinduzi wanavyocombine pale mbele, wanayo shauku kabisa kuongeza mabao. Ukiangalia ule namba 9 wao ambaye anaitwa Mayele, kijana ni machachari sana na anao uwezo mkubwa sana kuweza kufuta wachezaji wawili watatu kwa mabeki hao wa FC Georgia. Ukiangalia kabisa anavyocombine pale mbele, kijana anayo nguvu kabisa kwa kweli.
Mapinduzi wana kitu, watafika mbali. Tuko wapi hapa? Marekani. Okay, tuko vizuri ndani ya uwanja, mchezo unaendelea. Ubao unasoma ni bao 3. Haya, Georgia ambao wanaitwa Fizi FC bado hawajapata chochote. Na pambano ni kali, wanajaribu kuangalia jinsi gani watapindua meza kuipata bao 2 za mapema, na dakika zinakwenda kweli kweli. Imepigwa shuti ile, hamna chochote. Na golikipa wa Mapinduzi hatumiki sana kivile. Hizi ni za ndani. Niko live ndani ya uwanja hapa hapa jiji la Joe Biden Marekani, ukiwa nami Michael Johari Sadiki Lumumba kwenye TV Tajiri wa Moyo. Pambano ni kali kabisa, mchezo bado unaendelea. Refa amepiga firimbi, kuna faulu ambayo unasemaje pale tajiri? Naona goli imeingia.
Yes, ukiangalia pale kabisa yule mchezaji amecheza vibaya, lakini mwamuzi yupo makini na ametoa kadi ya manjano kuashiria kwamba amecheza madhambi.
Yes, ni faul ambao wanajezi, ambao wanavaa jezi ya nyeupe, oh sorry, nyeupe. Tuko vizuri, hizo sorry zinazidi sana, unajua English na Swahili ndio hivyo tena. Ndo Mapinduzi ambao wanajizolea kwa sasa, ambapo nakupa hayo matokeo ni bao 3-0 dhidi ya Fizi kutoka Georgia, na pambano ni kali kweli kweli. Tuko vizuri. Mapinduzi imepigwa mrefu. Golikipa wa Georgia anaunyaka, inasema inaunyaka. Imepigwa mrefu pia na yeye. Imepigwa butubutu, inagongwa butubutu hapa. Hata hatari. Mapinduzi. Na mashabiki huko inaimba leo. Unajua ameshapata mabao matatu. Inasema unasikia kwa leo. Yeye anasema eti leo ye, leo ye, hao ni Mapinduzi ambao wanang'aa kwa jiji letu. Vijana wako vizuri kabisa. Na president wao Fizi Valente ana soko kubwa sana ambaye ni mdhamini wao. Isaa bado hajaingia hapo, yuko maridadi, wanampumzisha kwa sababu kuna mechi ambazo zinakuja mbele, kwa hiyo anatulia. Ni hatari sana huyo mshambuliaji, asisikia ingii.
Huyo Mayele ambaye anasema aingia basi, pambano linaendelea. Haya, Mapinduzi wana mpira. Aha. Unapigwa pale. Oh, Fizi. Oh, Mapinduzi wanamiliki. Tuangalie beki anatulia na msoma tu anasema dogo tulia. Natoka Georgia wewe. Mimi mtoto wa mjini hapa. Ah! Amemlamba mtama. Ah, najua hapo refa lazima atafanya kitu. Unasemaje mwenzangu?
Yes, mchezo wa leo unavutia kabisa mtazamaji, kama unavyoangalia hapo. Kwa upande mwingine kule inapigwa mbuga kule kati ya FC Kalembelembe hapo Nashville pamoja na timu kutoka pale Lexington, na kati kule Kalembelembe bado na wao wanaongoza kwa bao 3-0 dhidi ya Lexington FC.
Hayo ni matokeo kutoka uwanja mwingine ambako kunachezwa pambano ya timu zetu mbili hapa Nashville, Tennessee. Ikiwa hapa Mapinduzi wanacheza, wameshajivunia mabao 3, na huko pia hayo ni matokeo. Ameipokea hapa kwenye TV yetu kwamba kuna kitu kinafanyika huko. Yaani wao wote wana jambo lao hapa Tennessee, tunang'aa ni kwenda juu. Tuangalie wanafanyeni Mapinduzi. Mpigwa ndefu Fizi hao. Tuangalie kipi kitatokea. Bado wanamiliki Fizi. Fizi na amejaribu kupiga chenga pale, umenyang'anywa. Anatulia, anapiga pasi hapa. Angalia, anatazama, anatafuta bao la 4. Mayele amepigwa Baba Kako. Baba Kako na mpira na tuangalie mpira. Baba Kako! Ubao unasoma. Yeah. Tuko wapi hapa? Tuko wapi? Mmesema hatutafika. Tuko wapi? Marekani imesoma Baba Kako ameipatia Mapinduzi bao la 4. Georgia ambayo inasemekana ndio Fizi, wanaitangaza Fizi, wanakutana na Fizi yenyewe sasa hapa Nashville, Tennessee. Mapinduzi 4, Georgia 0. Fizi. Yes. Mashabiki wanashangilia kweli kweli. Nakwambia na ubao unasoma kwa TV yako. Angalia jinsi aliyotokea. Imetoka pasi kutoka kwa Mayele ikamfikia Baba Kako na bao likafungwa nzuri kabisa. Akamwona golikipa alikaa upande wa mkono wa kulia na akapiga kabisa, akachagua upande wa kushoto na bao. Georgia amepigwa shuti pale mwagu. Inaonekana kama umegonga mwamba, lakini umegonga kwenye fence ambayo iko nje ya uwanja pale kwa golini. Umeanzishwa na golikipa, umepigwa mrefu na beki. Ya, na firimbi ni kipenga ambapo tunaenda mapumziko. Dakika 45 zimekwisha na Mapinduzi wanaongoza bao 4-0 dhidi ya Fizi kutoka Georgia. Subiri kipindi cha pili tuangalie vipi watakuja na kasi ipi na watafanya nini. Labda wanaweza wakaweza kweli kurejesha hayo mabao au Mapinduzi kuongoza bao lingine. Tuko pamoja, endelea kuungana na Tajiri wa Moyo TV. Asante sana Michael Johari. Tajiri wa Moyo, unazungumzaje kuhusu soka ambalo hizi dakika 45 ambazo tumeziona, na wewe ukiwa mmoja wapo ambaye unatazama live kabisa moja kwa moja kwenye viunga hivi hapa Marekani, Nashville, Tennessee, jiji ambalo linaongoza kwa kazi nzuri na watu kufanikiwa kweli kweli.
Ukiangalia katika kipindi cha kwanza, kipindi bora sana kwa timu hii ya Mapinduzi ukilinganisha mabao 4 ambayo tayari wamekishaongoza hapa dhidi ya hii FC kutoka Georgia. Kwa hiyo wamekuwa na kipindi bora sana katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo nategemea kwamba watakapoingia kipindi cha pili waweze kucheza vizuri zaidi sana na kuongoza mabao, kwa sababu kwenye soka lolote linawezekana. Mabao 4 huwa yanagombolewa kwa dakika 5 tu. Kwa hiyo wasiregee kwa kuwa labda wameshaongoza bao 4, wajitahidi ili waweze kumaintain performance yao ambao walioionyesha katika kipindi cha kwanza.
Wewe ni mwenyeji wa Nashville, tutasema labda na wewe ni mchambuzi wa soka, hauna upande wowote. Je, mahali gani ambapo umeona kwamba hawa vijana kutoka Georgia wamezidiwa zaidi na timu hii ya Mapinduzi ambayo inawakilisha Tennessee?
Ukiangalia kwenye midfield ya Mapinduzi, vijana ambao wana nguvu zaidi na wana akili ya mchezo. Kwa hiyo wameusoma mchezo wa FC ya Georgia, FC Fizi, na wameangalia namna gani wanavyojipanga katikati ya uwanja, na hicho ni kitu mojawapo ambacho wamekikabiliana kabisa, wamekabiliana nacho na wamewadhibiti vijana hawa wa Georgia. Ukiangalia namba 8, namba 7 na namba 6 bwana Fayboy anavyocheza katikati kabisa, anamiliki uwanja na zile pasi anazozitoa, zile cross anazozitoa kupeleka kwa washambulizi wake, nikizungumzia wale winga au stream zake namba 7 namba 11, wanagawa uwanja vizuri kabisa, na ndio kitu ambacho mojawapo ambacho kinawapelekea hao vijana wa Fizi Georgia wakose kuwa na mentality nzuri katika kuperform. Lakini yote kwa yote vijana wa Mapinduzi Cup wanaonyesha kwamba wana uhitaji wa mchezo kwa jinsi wanavyocheza. Wanacheza kwa kuonana vizuri, wanacheza kwa kuangaliana vizuri, na ndio kitu mojawapo ambacho kinapelekea mpaka mida hii wapo mbele kwa bao 4. Usubiri kuona kipindi cha pili itakuwaje, lakini kwa kipindi cha kwanza wameonyesha performance nzuri na mashabiki wameitikia kabisa kwa wingi kuja kushangilia na kuona timu yao inakwenda kuonyesha kitu gani katika mchezo wa leo.
Na kufuatana na uchambuzi jinsi ambavyo unachambua, unaona kwamba katika mchezo unavyoelekea na jinsi Mapinduzi wanavyoshambulia timu ya Fizi, je, una kwenye utabiri kuangalia, unaona haya mabao manne yatatosha kweli au kwenye kipindi cha pili kama hawa vijana wa kubadilika tukapata kitu kingine hapa?
Inategemea na walimu wanakwenda kusema kitu gani kwenye mapumziko, na kwa jinsi walivyoangalia kipindi cha kwanza wameona mapungufu ya pande zote mbili. Kwa kocha wa Mapinduzi ameona wapi ambapo wanatakiwa kuongeza nguvu ili waweze kuongoza mabao, na kocha huyu wa Fizi naye ameangalia ni wapi ambapo kuna mapungufu zaidi sana iliyowapelekea mpaka wakaruhusu bao 4. Kwa hiyo tusubiri tuone kipindi cha pili, na naona kama kitakuwa ni kipindi kigumu sana kwa pande zote mbili, kwa sababu tayari makocha wote wawili wameona wapi ambapo kuna mapungufu. Kwa hiyo ni kusubiri tuone kipindi cha pili wataingiaje timu zote mbili, na sitegemea kama kutaonekana mabao mengi zaidi kama yalivyoonekana ya kipindi cha kwanza. Nategemea itakuwa ni mchezo mgumu sana kipindi cha pili, kwa sababu tayari pande zote mbili wameshasomana, wameshaona mapungufu yako wapi, na tusubiri kuona mchezo mzuri zaidi katika kipindi cha pili tena.
Ni kitu gani ambacho umekitazama kwenye timu sasa pinzani ambayo ni wageni ambao wanacheza na timu ya Mapinduzi ambayo ni Fizi kutoka Georgia? Kitu gani ambacho unaweza ukatoa kama ushauri kwa kocha akifanye ili kupunguza idadi ya mabao haya ambayo yanaendelea anayaruhusu kwenye lango lake kuingia?
Yes, naona mwamuzi tayari amewaita wachezaji kati pale.
Kwa uchache sana.
Mimi nasema kwamba kocha ajaribu kuangalia midfield yake, wao wacheza na uzembe sana. Kwa hiyo angalia midfield yake namna wanavyocheza ili waweze kuboresha zaidi. Naona mwamuzi anawaita kati pale wachezaji.
Okay, tunarejea kwenye dakika 45 za kipindi cha pili na mpambano umeshaanza kadri unavyoona hapa. Mpira ndio unatulizwa, tuangalie kipi imetokea pale. Naona firimbi imelia, ni mpira unaelekezwa upande wa Mapinduzi kutoka FC Fizi. Wameingia na makali yao kadri mchambuzi wangu hapa alivyokuwa akidadisi kwamba kocha ameona makosa na atayafanyia kazi. Tuangalie kwenye dakika hizi yapi yatatokea. Karibu mchezoni na usikose comment. Imepigwa ndefu. Imetoka nje. Ni mpira unakwenda kurushwa. Wameingia na makali kabisa kwenye dakika 5 hizi za mwanzo kwenye kipindi cha pili. Hizi dakika 45 za kipindi cha pili kidogo naona wameanza kunyemelea nyemelea lango la Mapinduzi. Kona imepigwa ndefu, ni mpira umetulizwa. Tuangalie ni kona nyingine au vipi? No, umetoka nje. Ni mpira wa kutengwa na golikipa. Ni Mapinduzi wanaelekeza upande wa Fizi. Umeanzishwa taratibu pale, acheza na beki polepole kabisa, ipigwa. Anazuia huku. Kidogo unajua watu mashabiki wamejaa, kuna sehemu zingine sizione vizuri kwa sababu ya mashabiki, unajua wana vibe ya mabao manne ambayo ameshayapata, kitu ambacho sehemu zingine wanizuia. Lakini tuko vizuri. Nikwambie tu ni bao 4 Kwa Mapinduzi wanaongoza dhidi ya timu kutoka Georgia. Subiri kwanza ninywe maji. Tuko vizuri eh? Pambano linaendelea, pambano linaendelea. Mpira unachezwa katikati. Fizi anapiga chenga nzuri kabisa pale, inapigwa pasi, imezuiliwa. Bado mpigwa mrefu, bado mpira unachezwa katikati, umezuiliwa pale. Aha. Ipigwa tackling ile imekataa kidogo pale, unaona bado, lakini Mapinduzi wako makini. Ina maana mahali pote wanapoenda Fizi wanawafuata kama Yanga Africans wanavyocheza pale Dar es Salaam Tanzania. Yes, ni namba 3. Ni mpira wa kurushwa na anarusha ule, anapatia mbele pale, umezuiliwa. Fizi wamepiga mrefu. Tuangalie kipi kinatokea. Wanashambulia. Wanapata wanapiga shuti moja moja. Umetoka nje kidogo. Amejaribu golikipa kumpa changamoto na kazi kuangalia labda mbona huyu hatumfikii. Wameanza mashuti ya mbali ili kumjaribu golikipa wa Mapinduzi. Ni Fizi hiyo ambayo imepigwa shambulizi hapa. Timu Fizi, nikitaja Fizi ujue nasema ni timu kutoka state ya Georgia. Na pambano ni kali kweli kweli, kama unavyoona hapo ulipo kwenye runinga yako. Usikose kulike na kusubscribe na kutuambia vipi matangazo yaendelee au yasiendelee, unapenda kipi na kipi ambacho hakipendi. Ni utafute tu TV ya Tajiri wa Moyo. Naona kama unachukua muda kidogo hapo, wanabadilisha Fizi. Kuna mchezaji ambaye ametoka, mwingine ameingia. Kuangalia labda kona hiyo imepigwa, tuangalie Fizi hiyo. Walinzi wako vizuri kabisa wa Mapinduzi. Fizi wanadhibiti. Imepigwa ndefu, tuangalie kitu kinatokea. Hakuna kitu. Ni mpira wa kutengwa kuelekezwa upande wa Fizi kutoka Georgia. Napata ujumbe hapa kutoka kwa Kabulo mwana Kabulo akinitazama mahali alipo kwamba yuko live na anaendelea kututazama mahali alipo hapo. Anasema TV Tajiri wa Moyo ni nzuri sana ambayo inawaletea matangazo mazuri na burudani ya kutosha hapa Nashville. Hapa inaendelea. Yes. Mpira unachezwa. Imepigwa mrefu. Fizi pale naona anafuata. Mapinduzi wanamiliki. Aha. Fizi imepigwa ndefu. Cross nzuri hiyo, lakini mlinzi yuko vizuri kabisa kwa Mapinduzi. Umezuiliwa katikati. Umepigwa mrefu pale. Mapinduzi wanataka kushambulia tena kutafuta bao la tano. Yapi yanatokea tuangalie. Mapinduzi wana mpira. Bado Mapinduzi wana mpira. Tuangalie, naona wamenyang'anywa, wamepigwa pasi fupi ile. Imefikia hapo, imepiga ndefu kuangalia namba 9 pale wa Fizi. Lakini beki yuko makini. Umerudia tena Fizi wanamiliki kutoka Georgia ambao wanajia jezi ya blue. Ndio mpiga cheka nzuri kabisa. Mtu ameokota nyasi. Ye mwenyewe amesema nimetoa pesa ambayo sio nzuri. Amelala akasema nimelala kwenye nyasi mimi. Acha nitulie zangu bwana. Mzigo umezidi. Ndugu mtazamaji wa TV Tajiri wa Moyo, Tuko pamoja nawe, na ukitaka kupata matangazo zaidi ni wewe kusubscribe ili upate notification ambayo itasababisha upate burudani hii kutoka kwa Michael Joare au Sadiki Lumumba. Ananguruma hapa ndani ya Tennessee, Nashville, USA. Maandishi matatu. Okay, umezoea 17. Aha, umezoea vizuri kabisa, filimbi imepigwa pale. Tuangalie mwamuzi anasemaje. Ni mpira wa kutengwa unaelekezwa wapi? Umeshapigwa? No, ni wa unatengwa. Ulikuwa umetolewa kule. Ni Fizi wanatenga, labda wanaweza kupata bao na kuwapa matumaini ya kuendelea na mchezo na kuwapa nguvu ya kurudisha kwamba mbona tunaweza tu. Bao nne si kitu, hii ni soka. Imepigwa mrefu, umetoka nje, umeshatengwa. Ni mpira sasa. Mapinduzi ambao anavalia jezi nyeupe, imepigwa mrefu na Mapinduzi. Okay, unatulizwa pale na beki wa Fizi. Aha. Refa amepiga firimbi na kibendera ameshapandisha pale kusema ni mpira wa kuelekezwa upande wa Georgia. Amecheza makosa. Pigwa mrefu pale. Mapinduzi wana mpira. Kipi kinatokea? Georgia tena katikati. Georgia wana mpira, wanapita vizuri. Georgia wanamiliki mpira. Georgia. Georgia mpiga shuti kali. Kipa amecheza. Wamesawazisha. Ubao umesoma kwenye runinga wako jinsi unavyotazama hapo. Nimesema mimi kwenye dakika hizi 45 vijana wataamka kadri jinsi alivyosema mchambuzi tajiri wa moyo. Imetokea vipi pale?
Yes, matokeo ni 4-1. Mapinduzi bado wanaongoza kwa bao 4-1 ambao bao limesawazisha katika kipindi cha pili. Kwa vijana hao wa Fizi wameonekana kucheza na combativity kabisa zote katika kipindi cha pili, wameonekana kuja na nguvu kabisa ili kuweza kurudisha matokeo, lakini bado bao 4 ni nyingi. Kwingineko kule katika mchezo wa FC Kalembelembe dhidi ya Lexington FC, bado Kalembelembe wanaongoza kwa bao 4-0 kule. Kipindi bado ni cha pili, bado kiendelea kule katika upande kule. Sawa.
Ya ni hivyo ndo ubao umeshasoma na pambano inaendelea sasa hivi ni 4-1. Kadri tulivyosema kwamba pambano hili na hawa vijana wameona kwamba ulinzi wa Mapinduzi ni mgumu, wakasema acha tuanze kumjaribu golikipa kwa mbali. Ina maana wameanzisha shuti zile za mbali ili kuona kwamba wameanza zile pasi zao, walijaribu jaribu kipindi cha kwanza. Kocha kwa hiyo amewaambia kwamba jaribuni kupiga shuti za mbali, kwa sababu ukuta wa Mapinduzi ni mgumu kupita. Na wamefaulu kweli kutoa bao moja. Sasa hivi ni 4-1. Umepigwa mrefu kwenda mbele. Fizi wanadhibiti, imepigwa mrefu. Tuangalie Fizi wanafanya nini kidogo hapo, wameshapata nguvu, wamerudisha matumaini ya mchezo huu siku ya leo. Kandanda inachezwa hapa, inapigwa pasi kwenye jiji la Joe Biden. Unajua Marekani, na wote hawa wanaocheza hapa ndo lile kabila kubwa sana linaitwa la Babondo. Emo ya Mbondo Marekani. Vijana wana vipaji vingi sana kwenye soka, wanaujua kweli kweli, ndio maana wanajiita wakina Mayele wapo, wakina Maxi Nzengeli wapo. Vijana wako vizuri kweli kweli, wakina Lomalisa, Juma Shaban, Jesus Moloko, vijana wako vizuri. Ni mpira umetengwa, Inaelekezwa upande wa Mapinduzi. Kandanda linachezwa hapa. Aha. Firimbi imepigwa, ni mpira wa kuelekezwa. Naona pale kwenye, naona kwenye ubao unasoma kule kuna kijana ambaye ni maarufu sana, wamempa jina kabisa maarufu Zuazua, na yeye anaweka ile bridge kabisa ya Zuazua, na alikuwa amechungwa kucheza mechi zile kalikali, anapashapasha, anaitwa Isaya, ndo anapasha, kijana maridadi kweli kweli, na naona Mayele yuko pale. Moto unawaka, ni mpira umetengwa chini. Okay, unaelekezwa upande wa Fizi kutoka Georgia. Umepigwa mrefu, tuangalie kipi kinatokea. Pigwa mrefu kule. Aha, bado Georgia wanamiliki. Haya, Mapinduzi tena, Mapinduzi wana mpira, umepiga pasi pale, tuangalie bado katikati Georgia. Georgia wana mpira, Georgia anaangalia mwenzake kule. Georgia ndio bado wana mpira, inapigwa pasi pale Georgia. Georgia wanamiliki mpira. Aha. Georgia bado wanamiliki, anapiga chenga mbili tatu pale. Refa amepiga firimbi. Tunaangalia unaelekezwa wapi? Inaonekana ni foul, unatengwa kuelekezwa upande wa Mapinduzi. Soka linachezwa kweli kweli, vijana wako vizuri hapa, na usikose kunifollow kwenye Instagram, tafuta Sadiki Lumumba au Michael Jowari au niite Baba Mwaji. Imepigwa ndefu hiyo, Mapinduzi ameshapiga, imemilikiwa. Mapinduzi apiga mrefu, ni mpira wa kurushwa kwa mkono kuelekezwa upande wa Mapinduzi. No, sio wa kurushwa kwa mkono, umetengwa chini, ni faul, umepigwa tayari. Nashambulia pale, hamna kitu. Mabeki au walinzi wa timu ya Mapinduzi wako vizuri. Soka linapigwa hapa la kutosha kabisa. Mwenyekiti, nipata message ya mwenyekiti de Baba, president wa Emo ya Mbembe Mbondo Tennessee, anasema kwamba kijana wangu Sadiki na kupata vyema hapo ulipo, uko vizuri, pamoja na mwenyekiti ambaye ni kiongozi pia wa Kalembelembe, ananiambia kwamba Zaire eti Sadiki, kazi nzuri, hongera sana kwa kutuletea matangazo moja kwa moja vijana wetu jinsi wanatuwakilisha hapo uwanjani. Na mimi nasema kwamba mzee, tuko pamoja, support yenu mie kwangu nami ndiyo kuendelea kuwapa burudani ya kutosha. Tayari sasa ameshaingia, tayari yuko uwanjani, anavalia bridge ya Zuazua Zidane wa Marekani. Pambano linaendelea hapa. Soka inapigwa, Zuazua ameshaingia. Zuazua yule kijana yeye huwa anakunja bukta lake kama Aziz Ki. Ana paja la kutosha, akiachia shoot. Yaani utamwona yule Drogba wa zamani kipindi anacheza Chelsea. Okay, ni mpira wa kutengwa kuelekezwa upande wa Mapinduzi. Tuangalie labda vijana baada ya kupata bao moja kidogo wanaona kwamba wanaweza wakarejesha, na naona wanamwacha namba 7 huku yuko peke yake, lakini walinzi wanasema mwangalie vijana pale, anamfuata kwamba imepigwa ndefu. Mabeki wako vizuri kabisa, walinzi wa timu ya Mapinduzi. Okay, umetulizwa, wanamiliki pale tena. Georgia. Oh. Firimbi imelia. Amemwangusha mchezaji wa Mapinduzi. Ni mpira wa kuelekezwa upande wa Fizi ambaye ni timu inawakilisha state ya Georgia. Pambano ni kali kabisa.
Na ndugu mtazamaji ambao unatazama mahali pote ulipo hapo kwa runinga wako, ukiwa Nyarugusu, ukiwa Kigoma, urakoze. Mwaraye, mwaraye, mwakeye, urakomeye. Ni mpore. Turi kumwe. Lugha hizo zote tunazigonga. Tena wa Kigoma tuko vizuri. Soka linapigwa hapa. Firimbi imepigwa. Imeelekezwa wapi? Mwamuzi anasema ni mchezo wa kuelekezwa upande. Mpira ule ni wa kutengwa kuelekezwa, ni faulu ambao sehemu nzuri, wakiwa na wapigaji wazuri wanaweza wakapata kitu. Isaya pale anafanya fair play akivalia prijaka, anavalia namba 17, lakini yeye upande wake anaocheza ni namba 11 au namba 7, ndo sehemu ambazo anapita. Mike Sengeli, Max Sengeli wa Marekani, pamoja Zwazwa, ana majina yote kwa sababu yeye hana namba, kila sehemu anapita. Muite, anapenda kuitwa Isaya. Hey. Oh, ni kick inapigwa kuelekezwa upande wa Mapinduzi. Refa anawaambia na hesabu miguu, mjitenge sehemu hii, ndio sehemu ambayo mnatakiwa mkae. Mimi nimefunzwa bana, nimesoma mbali. Tuangalie faulu, kipi kitatokea? Mimi na wewe tusubiri. Imepigwa hiyo, hatari kule lango, umeokolewa. Mapinduzi wanamiliki, unachezwa katikati, unakwenda. Mapinduzi wana mpira, Georgia amemiliki, Georgia na mpira, Isaya anapigwa cross. Nilikwambia anapiga zile za nungu nungu. Na ndio kipi kinatokea? Isaya ameshapiga cross kule, umezuiliwa na walinzi, wanamiliki. Inapigwa pasi hapa katikati, mpira unachezwa kabisa. Isaya pale amezuia, imepigwa ndefu kuelekezwa upande wa Mapinduzi. Mapinduzi wamerejesha tena kuelekezwa upande wa Fizi ambao ni kali. Mapinduzi amebabatiza pale, anapandisha mkono juu, anasema eti umempiga kwenye mkono. Refa amesema no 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 no. Mapinduzi wanamiliki mpira. Mapinduzi, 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 tuangalie Mapinduzi wana mpira, ameotea, imekuwa offside. Ni mpira wa kutengwa, ameotea mchezaji wa Mapinduzi. Sasa ni mpira wa kutengwa kuelekezwa upande wa Mapinduzi. Fizi wameshapiga tayari. Okay, imepigwa kichwa pale katikati. Mapinduzi wana mpira. Tuangalie. Goalkeeper Munyaka, tuangalie. Hatari. Mayele! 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 Niliposema kwamba hawa vijana kama wakujilinda vizuri kutoka Georgia wanaweza wakasababisha bao la pili. Sasa mchambuzi unasemaje? Tulidadisi kipindi ambapo walikuwepo pale kwenye awamu ya kwenda mapumziko. Yametokea yapi haya? Ha?
Ukiangalia mashambulizi ya Mapinduzi yalivyoanzishwa, yalikwenda taratibu taratibu kama wapendi vile, lakini kaenda moja kwa moja ikamkuta kijana yule machachari kabisa kwa jina la Kiboy almaarufu Mayele. Yeye kuona namna nyingine ni kumaliza moja kwa moja. Golikipa aliweza kujaribu lakini akashindwa. Beki namba 5 kajaribu akashindwa. Mpira kule ukaangaanga katika nyavu zile za timu hiyo ya Fizi kutoka Georgia. Kama nilivyosema kipindi cha kwanza, hawa vijana wa Mapinduzi hawana papara kabisa, wanacheza kwa utulivu, na ndio maana wamepelekea mpaka sasa hivi wanaongoza kwa bao 5-1. Kwa upande Mwingine kule kati ya Kalembelembe FC dhidi ya Lexington kule. Kalembelembe na wao bado wanaongoza kwa bao 4-1. Kipindi bado ni cha pili vile vile. Asante.
Mayele ameipatia Mapinduzi bao la 5. Ubao unasoma ni bao 5-1. Kwa hiyo na bila nisikwambia, nilisema kuna mchezaji yuko nje anaitwa Zuazua, akiingia tu tachi moja na kitu, na mpira ulianzia pale pale, piga cross moja ikamkuta namba ambaye alikuwa yuko mkono wa kulia, ikapigwa cross ikachua mjavu kufikia Mayele, Mayele akagonga zile ambazo unamjua, afu Tennessee ikatetema. Yaani hapa ni mtetemo kwenda mbele. Mayele wa Yanga amekwenda Warabuni, lakini bado tuna Mayele hapa hapa. Tuko wapi? Si mulisema hatuwezi? Georgia mko wapi? Mapinduzi 5, Fizi toka Georgia ni mmoja ndo wamelipata tena. Ndugu mtazamaji, endelea tuangalie pambano linaendelea. Mpira unaendelea kusonga mbele. Kwambia mashabiki ni moto unawaka hapa. Hawa vijana sio kuchezea. Hawataki kuhurumia. Hatari tena. Tena Mapinduzi tena na mpira. Mapinduzi tena na mpira. Hatari tena Mapinduzi tena. Anapiga pasi ya Mapinduzi. Mapinduzi tena mpira unatoka ile kitu inatokea. Mapinduzi bala sida. Ho! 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 Almasu. Almasu. Bao la 6. Watanichosha hawa. La, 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 la. Kazi ni nzito kweli kweli. Hawa vijana wakiwa maeneo yao usiwachezee. Mapinduzi ni hatari kabisa, na ni vijana kweli, damu inachemka. Unajua vijana na wengi wamekataa kwamba waendi wa kupiga overtime mpaka mchezo wacheze. Ni hatari hapa leo. Haya, pambano linaendelea, dakika zinaendelea na pambano liko murwa kabisa hapa. Namba 18 imepigwa pale, unatulizwa beki wa Mapinduzi, mpira umetoka nje. Refa amepiga filimbi, naona ameotea kwa kama offside. Wameanzisha Fizi. Refa amesema wameotea bwana. Ambaye wanapiga mpira ni Mapinduzi, sio Fizi kutoka Georgia. Mapinduzi wamepiga mrefu. Yaani wao sijui wanataka bao 10, kwa wanataka ngapi? Hawariziki. Kwa sababu wao wananyemelea lango tu kutoka kwenye vijana wenzio kutoka Georgia. Mzigo bado unaendelea kuongezeka hapa. Kazi ipo. Firimbi imepigwa. Ni mpira wa kutengwa. Fizi wako haraka haraka, labda unaweza kupata bao la pili pia kuongoza matumaini. Umetengwa. Refa amesema pole pole bwana, tuliza munkari. Pigwa bao 5. Tulieni, sio na haraka haraka. Ameshindwa kuzuia bao 5, mzigo huo. Taweza kweli? Imepigwa hiyo. Isaya anatafutwa kule. Oh, Max Sengeli anampiga kiki pale, watu wameanguka chini. Refa amesemaje? Anasema foul. Huyo ndo Max Sengeli. Huyo nani zungumza, unaona anakunja bukta yake. Litoto linacheza soka la Ulaya. Nimesikia Miami inamtafuta. Sasa manager ndo anazingua zingua. Kazi ni nzito kabisa. Hao ndo Mapinduzi. Kandanda inapigwa hapa. Tajiri wa moyo.
Yes, nachombeza habari hapa kwamba upande wa pili kule vijana hawa Lexington wamechomoa bao la pili.
Matokeo mpaka sasa hivi anasoma mabao 4-2. Vijana wa Lexington wamekuja na kasi kweli kweli jinsi anavyoambiwa hapa, lakini bado matokeo ni mazuri kwa upande wa Kalembelembe FC.
Yes, hayo ni matokeo ambayo tunakuletea hapa kwenye Tajiri TV. Tajiri wa Moyo. Usiandike Tajiri tu, tafuta Tajiri wa Moyo TV. Unapata kila kitu. Burudani zote za soka unazipata hapa hapa kabisa kwenye runinga. Na hayo ni matokeo ya timu nyingine ambayo inacheza uwanja mwingine ambako hatuja fikeko, bali tunatangaza hili pambano hapa, na mchezo ni mkali kweli kweli pia huko wamechomoa, na sasa hivi ni kipindi cha pili pia huko. Matokeo ni 4-2. Kwa hiyo tuko vizuri. Ukiendelea kuitazama Tajiri TV, matokeo ya viwanja vyote, pambano zote ambazo zinachezwa hapa Marekani utazipata, kwa sababu tunapewa matokeo na tuko kwenye usasa kabisa, hatuendi kienyeji. Okay, pambano linaendelea mchezo. Okay, Fizi anapiga chenga pale kwa nyuma, anaangalia mwenzake, anapigwa pasi. Mapinduzi wanadhibiti, wanatuliza mpira. Mapinduzi. Oh. Imepigwa mrefu. Golikipa tayari anapiga mrefu pia kuangalia huku mbele. Oh. Ya. Bridge ameangushwa pale Mark Sengeli. Ndo anatakiwa kwenda Miami huyu, lakini masomo ndio inamzuia. Vijana wana vipaji. Anaitwa Isaya. Georgia ana mpira. Georgia. Goalkeeper ameshawahi. Georgia tena anamiliki. Georgia. Pambano linaendelea. Amepigwa kichwa. Pambano linaendelea. Amepigwa kichwa hapo, umetoka nje. Isaya anakwenda kurusha. Hatari, hatari, imepigwa shuti bado imetoka nje. Ay! Kidogo hapa. Umeonaje hapo Tajiri wa Moyo?
Yes, kama anavyosema mara zote hapa katika kipindi cha kwanza mashambulizi yalikuwa ni mengi kwenye lango la Fizi, na hata kipindi cha pili bado matokeo yako vile vile. Na ukiangalia hapo walitegemea labda hawa Fizi wangekuja na nguvu zaidi sana waweze kurejesha haya mabao ambao waliofungwa, lakini bado naona umiliki unaelekea tu kwa upande wa Mapinduzi. Sijui na sijui kocha amekwenda kufanya mabadiliko gani, lakini bado naona mambo hayabadiliki kabisa kwa upande hao vijana wa Fizi.
Mchezo unaendelea na dakika zinayoyoma. Tuna dakika chache tu hapa kufikia kipenga cha mwisho katika pambano hili. Ubao unasoma Mapinduzi 5 na Georgia Fizi ni 1. Mchezo unaendelea. Mpira unaendelea. Aha. Tuangalie kipi kinaendelea pale. Imepigwa firimbi. Ni mpira unaelekezwa hapa, ni wa mpira wa kurushwa, umesharushwa tayari. Refa amesema no, subiri. Naona kama kuna mchezaji ambaye anatarajiwa kuingia, tayari ashakuwa uwanjani na mpira unaendelea. Ni kona. Mapinduzi wanaanza mpira, Mapinduzi imepigwa. Tuangalie Mapinduzi. Ipiga kona fupi, imepigwa ndefu. Tuangalie nani? Isa amekosa hapa. Amekosa hapa. Unamwita nani vile? Umempa jina gani vile?
Ni kijana machachari kabisa, anapatikana kwa jina la Sifa Mane kama mnavyomuona. Ni kijana ambaye amekuja kuonyesha mabadiliko katika kipindi cha pili.
Amekuja kuonyesha kuwa na nguvu na kuwapa matumaini makubwa timu hii ya Mapinduzi kwa namna anavyojipanga, namna anavyopokea mpira na namna anavyoangalia wachezaji wenzake. Inaonyesha kwamba ni namba 9, kumradhi, namba 11 Machachari ambaye ana nafasi nzuri na alipata nafasi kabisa kuweza kufunga, lakini ndio hivyo ameukosa mpira kwenda nje, lakini bado timu yake ipo salama kwa sababu anaongoza kwa bao 5 kusidi ya Fizi.
Yes, tuko vizuri. Huyo ni namba ambaye anavalia jezi namba 17. Anaitwa pia jina lingine muite Isaya, anaweka bridge. Kwa maana majina mengi unaweza kuita Mati Zengeli wa Marekani. Oh, pambano linaendelea, ni mpira kona ambao wamepata Georgia. Georgia hapa bado mpira umeandamba kwenye goli la Mapinduzi. Tayari. Katikati bado shambulizi linaendelea, tuangalie. Georgia wana mpira, anapiga shuti. Tayari Georgia wamepata bao la kusawazisha la pili kwa upande wao, na Mapinduzi ni bao 5. Sasa hivi ubao unasoma ni 5-2. Hey, kidogo vijana, lakini mzigo ni mkubwa kwa sababu dakika zimekwenda kweli kweli. Tajiri wa moyo. TV iko na wewe mahali ulipo. Mchezo unaendelea, pambano linaendelea. Golikipa ni mpira wa kutengwa.
Mpira umekwisha hapo, mwamuzi anapuliza kipenga cha mwisho. Matokeo ni mazuri kwa upande wa Mapinduzi, wameondoka na ushindi wa bao 5-2. Mapinduzi wamefurahi kabisa hapa. Shifuman anaomejaa furaha, ameonyesha kwamba vijana wake wamefanya kazi nzuri. Golikipa Mapinduzi hapo na anafurahi. Mashabiki wamejaa uwanjani wakionyesha kwamba wamehitaji mchezo katika dakika za kwanza tu mpaka mpira umemalizika. Naona timu ya Mapinduzi wana mashabiki wengi na wamejitokeza kweli kweli. Kwa upande mwingine kule, na tumesoma matokeo hapa ni kwamba FC Kalembelembe wameondoka na ushindi na wao wa bao 4-3. Mchezo umemalizika, lakini mchezo umemalizika bado walikuwa hawana furaha kwa sababu walikwisha peleka mashambulizi na wakagomboa bao 3 timu hii ya Lexington, lakini mchezo umekwisha kwa usalama na wameondoka na ushindi wa bao 4-3. Asante sana mtangazaji mwenzangu wa Sadiki Johari au Michael Johari.
Pamoja sana, endelea kuungana nasi na usikose kuifuatilia TV yako pendwa kabisa, Tajiri wa Moyo TV. Ulikuwa nami Michael Johari au Sadiki Lumumba. Usikose kunifollow, burudani zote ziko hapa hapa. Pamoja sana.
Sio mbili, sio tatu, ni ngapi?
Haonekani. Osha kwa huyu mmoja anakuwa brown huyo. Mbona haonekani?
Zingatia, zingatia.
Toka kamera.
Wewe wa makuta. Hapana mapiti. Ni kama ni video hii. Oh.